Bwana, karibu sana katika Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya tamthilia ambayo inasumbua sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia moja kati ya tamthilia ambazo zimeuza sana toka tulivyokwenda kuiachia. Yaani imeuza sana, pesa nyingi sana imeingiza kutokana na utunzi mkubwa kabisa. Nikukumbushe tu kabla sijaendelea na kipande kipi ambacho tumekwenda kuachia siku ya leo, basi nikukumbushe kile kipande ambacho kilikwenda kupita. Kipande ambacho kilikwenda kupita, tuliona sasa familia ya kina Tina inataka kuingia katika kile kikao cha kuweza kukabidhiana mali, na hapa leo tunakwenda kuendelea hapa hapa katika episode mpya kabisa. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kitu kimoja, mshabiki wetu wa nguvu kabisa, tunaomba support yako kubwa tu kugonga alama ya subscribe hapo chini ili uweze kutisha kabisa, kuweza kutusupport tuweze kutoa kazi full ya video kabisa ambayo haijaweza kuwekewa maneno na OTKI, OTK Classic TZ. Hapa tunaona sasa katika mwendelezo wa tamthilia yetu tunaona kabisa sasa Baba Tina huyo hapa ameongoza njia, ameongoza msafara. Baba Tina amechukia, hataki ushauri, hataki kusema na mtu yoyote yule. Baba Tina baada ya kuingia tunamwona mwanadada ambaye anaitwa Tina naye anaingia sasa. Baada ya Tina tunamwona huyu wakili wa kina Kelvin ambaye anaitwa Dennis naye anaingia. Sasa Baba Kevi akauliza swali, mbona Dennis uliniambia kwamba ni kikao cha wale watu ambao wanahitaji kufanya biashara na sisi kwenye kampuni, lakini nakuona upo katika familia ya kina Tina, kuna nini? Dennis akajibu kwa dharau, akasema tulia tu, endelea kukaa kama unakunywa maji, endelea kukaa tu kwa kutulia, maji yasije yakakupalia. Mara ghafla anakuja wakili huyu wakili msomi huyu. Baada ya kuja wakili msomi, wakili akaanza kutoa ufafanuzi, akasema hivi, Mr. Baba Kevi, kuanzia leo mali zako zote pamoja na makampuni. Yaani jamaa hata hajalembesha, hata salamu hajasalimia. Akasema kuanzia leo mali zako pamoja na makampuni basi ni mali za Mzee Kamba. Mzee Kamba ni babake Tina. Baba Kevi akasema, wakili, sikuelewi una maana gani? Akasema wewe kutokana na ushahidi ambao ulikwenda kuutoa na saini au signal au signature ambazo ulikwenda kuzigonga kumkabidhi mali mtu huyu ambaye anaitwa Baba Tina. Kwa sasa hapa baba Kevi hakuamini, akasema mimi sikuelewi bado. Baada ya kusema sikuelewi, basi wakili hakutaka kutumia muda mwingi sana. Basi wakili akaamua kumpa document mbalimbali ambazo baba Kevi aliweza kusaini. Kumbuka hizi document ambazo aliweza kusaini ni watu ambao walipiga deal moja kubwa sana. Yaani huyu mwanasheria pamoja na mzee mzima ambaye anaitwa Mr. Case. Baada ya kuona sasa baba Kevi kuona hii ni sahihi yake akachanganyikiwa. Kevi anasema baba, mbona sikuelewi? Baba, sikuelewi kabisa. Una maana gani? Babake Kevi hakuongea maneno yoyote yale, amechanganyikiwa. Ikabidi ampe yale manotebook pamoja na document mbalimbali Kevin. Kevin baada ya kuona Kevin ikabidi asimame juu kwa hasira. Amwambie brother, kitu gani ambacho nakifanya? Yaani huyu nani Kevin akamwambia sasa Dennis. Yaani haongei na mtu yoyote yule, anamwambia Dennis, brother, ni kitu gani ambacho umekifanya? Ikabidi naye Dennis aanze kumpandishia kibesi. Akaanza kusema kwamba mimi usiniite kaka, sijawahi zaliwa tumbo moja na wewe. Lakini pia mimi ni Dennis. Kuanzia leo mali zote nimekupokonya, lakini sio tu kukupokonya mali, nimekupokonya pamoja na mke wako ambaye anaitwa Tina. Kila mtu akaanza kushangaa. Sasa Kevi hapa anakumbuka kuna kitu kimoja ambacho kilimuumiza siku ile ambayo alikutana na mwanadada ambaye anaitwa Tina katika ile guest au katika ile hoteli kubwa sana. Tina akajifanya anazuga, akasema aha, inatakiwa ni kurekodi kila kitu ili usiende kusema nyumbani. Hata ukisema nyumbani basi takwambia wewe ulikuwa unatafuta wake zako au malaya zako huku katika hii hoteli. Kumbe Kevin alikuwa anamsubiria rafiki yake ambaye anaitwa John. Ikabidi sasa mwanadada huyo ndo azuge kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo Kevin anakumbuka uchafu wote ambao mwanadada Tina amemfanyia, lakini Kevin hakugundua. Kwa hiyo ikabidi Kevin atulie, akae kwa kutulia tu inamuuma. Lakini tunaonyesha huku katika guest hii hapa, mtu ambaye anaitwa John yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Kendi. Kendi tunakumbuka kabisa aliomba ruhusa kusema kwamba kuna dharura, lakini kumbe alikuja kuonana na huyu jamaa anaitwa John. Anaona mpango mkubwa sana juu ya kutoroka. Yaani ana mpango mkubwa juu ya kutoroka kwenda Marekani. Lakini pia tunarudishwa huku huku katika hiki kikao sasa. Mwanadada huyu mwanakaka ambaye anaitwa Dennis anamwambia, we mzee, naomba ukae mbali na mimi kwa sababu umechelewa. Tena mimi ningekuwa yani sina heshima ningekuita jina lako ambalo umezaliwa nalo. Lakini mimi nina heshima nakuita mzee, nimekuheshimu sana. Kuanzia sasa basi mali hizi hapa sio za kwako, mali hizi ni za kwetu. Mimi, Tina pamoja na mzee Kamba. Yaani mtu umemsomesha kuanzia chekechea, yani kuanzia vidudu mpaka chuo kikuu, mpata digrii yake mbili za sheria, lakini mwisho wa siku anakuja kuchezea mchezo mchafu kama huu hapa. Aisee, Ni kitu ambacho kinaumiza isee, ni kitu ambacho kinaumiza kwa kiasi kikubwa sana. Yaani ni kitu ambacho kinamuumiza Bakevi, amini. Amini kitu kinachotokea, yani amini. Hakevi anamwambia sasa, brother, mimi nahisi kama ndoto. Na mimi nahisi kama ndoto bro. Naomba uniambie hii ni ndoto au sio ndoto? Ikabidi mwanakaka ambaye anaitwa mwanasheria Dennis akasema hii sio ndoto, hii ni live. Huna chochote na ukae mbali na familia yetu mpya kabisa. I say ni kitu ambacho kinaumiza. Yaani katika episode ambazo zimenigusa, basi hii episode imenigusa kwa kiasi kikubwa sana. Of course mimi OTK Classic nimekwenda kulia kutokana na manyanyaso ambayo yanapitia Mr. Mzima Kevin pamoja na mamake mzazi pamoja na babake mzazi. Kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Kwa sababu mpaka sasa akina Kevin hawana chochote na wameambiwa waondoke nyumbani, wasiguse, wakigusa tu basi wataozea segerea. Dondosha comment yako katika comment section. We call me back again. OTKI OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.